Mapenzi hayo mwanamke huyu naye umbea kweli aniletea sasa.
Nilimkosea nini Mwenyezi Mungu? Mimi nilimkosea nini Mwenyezi Mungu? Babake Michelle nikaachana naye, babake Bianca nikaachana naye, Josefu pia yuanikataa. Hebu nimpigie Ubakari nione kama atanisaidia na kitu. Wacha nimpigie umbea wangu. Mbona hapatikani huyu? Hii dunia, mapenzi shikamoo.
Hello.
Bakari vipi?
Halo.
Mambo vipi?
Ah, poa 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 Lisa.
Niambie.
Poa poa. Uko wapi sasa?
Uko kazini? Uko kazini kwako?
Eh, niko kazini kwangu shoga, sijui wewe uko wapi sasa hii?
Haya, wacha na kupitia hapo. Niko na stress kweli. Wacha na kupitia hapo tuongee mambo mawili matatu.
Wewe nipigie shoga yangu, yaani wakati wote mimi nipo.
Naja swa.
Eh, wewe njoo tu.
Haya. Bakari mwenyewe ana maneno mengi. Nadhani kwamba niko na kitu ya kumulisha. Nadhani nina kitu ya kumulisha.
Biashara yani kusonga, yani makaa bado ni matatu. Yani mfanyikazi wangu yule sijui amekuwa shida gani.
Beka.
Ah, Lisa!
Bakari.
Hey! Hey, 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 hey. Karibu, karibu, karibu.
Haya.
Salama kabisa.
Mimi hata sioni nikikaa. Bado hizi vidude vyako hujamaliza.
Hey, wewe unasema watu wamekwama. Lakini mbona nakuona mimi nakuona kama huna furaha Lisa. Si utabasamu kidogo Lisa. Tabasamu.
Kusema kweli Bakari, sitakudanganya. Sina furaha hata kidogo.
Wewe bwana, huu ndio wakati wa kufurahikia.
Nafurahikia nini ilhali mimi nadhalilishwa?
Na nani tena?
Na kama mimi mwenyewe sijaizaliwa. Nimedhalilishwa sana na Josefu. Yule mwanaume anadharau.
Hai. Kwani kunaendelea nini tena jamani? Mbona unaikoroga Lisa?
Jana kwa matembezi yangu nilifanya kumfuata kule, nilijua lazima nitampata kwa kibaraza fulani. Bahati nzuri nikampata peke yake. Weza amini Josefu hata tu kumkaribia tu nataka kumgusa nguo hivi nimsalimie. Hataki na mimi.
Hey! Hey!
Hataki na mimi.
Hoi!
Sasa Bakari, fanya hivi. Mimi nasikia nimechoka na patience yangu ina run out. Kuna kitu yoyote uko nayo ya kunifurahisha unipe mimi yenye inaendelea katikati ya Riziki na Josefu?
Sasa ndo nilikuwa ninakwambia uwe na furaha, utabasamu, alafu sasa nikupe full story.
Una uhakika Bakari?
Hapa sit here.
Bakari, mimi niko na huzuni na napata kile kinachoweza kuleta furaha kwangu mimi.
Hapa sit.
Tafadhali, una yapi?
Nilikwambia mimi najulikana, unasikia wale wana Interpol, wale ambao wanafanya uchunguzi. Sasa mimi nilishafanya uchunguzi, nikafanya mitakesi yangu, nikachunguza na nikawachukua picha.
Una uhakika?
Sasa mimi ninawezaje kukudanganya shoga yangu mimi?
Nyo.
So, hey!
Bakari, wataka hela wewe. Mimi najua shida yako ni hela. Isiwe mimi natumia pesa yangu bure, lakini hakuna anything unanipatia mimi ambayo inaonyesha matumizi ya hela yangu. Sita.
Sasa fanya mambo mama, fanya mambo. Mimi niko na evidence. Ushasikia full evidence? Mimi niko nayo. Mimi niko na umbea, yani umbea mzito ambao huo nikikupa sahihi.
Ni kitu nikipeleka mahali italeta shida na vurugu.
Hey, kwanza inaweza kumaliza dunia nzima ikaanguka mpaka kabla.
Sasa fanya hivi, wacha niende kwa msichana wangu kwa M-Pesa nione Kuna pesa ngapi? Sababu kwa simu yangu unaona kidogo nimepungukiwa, nimetoka kulipa loan. Ilikuwa imebaki shilingi 2500.
Lakini tabasamu basi. Mimi sasa nimekuzoea una tabasamu. Leo mbona unakasirika? Si utabasamu kidogo jamani.
Sasa kutabasamu kwangu italingana na wewe, sababu mimi nataka kutabasamu kitu ninajua na uhakika kwamba kitanisaidia mimi. Sasa wacha mimi niende kwa msichana wangu nitoke hela zangu, lakini Bakari, hakikisha, kumbuka utanihitaji, hakikisha kile unachonitumania itakuwa kitu yenye nikipresent mahali mimi itaniletea furaha.
Mimi nakwambia utafurahikia. Yaani utafurahikia kama mtoto ametoka nini?
Sawa?
Yaani ametoka tumboni mwa mamake. Yaani
Wacha niende kwa Karo, wacha niende kwa msichana wangu nikutumanie pesa, alafu nikamuone Karo kule. Nikishamuona tuone na yeye evidence yake. Bakari, nakwambia kama umenifanyia kazi mzuri, mimi nakuongeza 1000. Unajua mimi hela si shida kwangu.
Hey! Sawa, hivyo ndo nataka.
Kama kitu unakutumania 1000, 2500, lakini baada ya hapo nikifurahi shilingi 1000 nakutumania.
Haina noma.
Wacha nimwende kwa Karo pale kwa wifi yake, lakini nakutumania 2500.
Wewe tuma mimi. Kwanza ni ile namba yako ile ya WhatsApp nikutumia nayo.
Hiyo hiyo yangu wewe.
Sawa. Simu yangu iko kwa chaji hapo nakutumia sasa. Bora pesa ikiingia pesa nao picha WhatsApp.
Sasa hivi dakika 5.
Hey! Nitaomoka mtaa. Mimi naombea lakini nitaomoka kuomoka. Hey! Kwanza hapa nataka ninunue kama hapa itabidi nitaongeza stock. Umbea kumbe kuna faida. Wewe kuna faida. Sasa nishaanza kunenepa kamwili kananona. Hey! Jamani. Ah. Hey!
Ah, Anita. Huyu si ni Anita? Anita, hebu njoo. Ah, vipi? Nishikie simu mwenzangu.
Swaiba, simu yangu imezima.
Lakini si ilikuwa yaitana. Imezima si huwa nini inasema mteja.
Mambo mengi nayo, si unaniona hali yangu bwana.
Ai jamani, wewe na hiyo mimba yako pia unafanya mengi yanakupita. Sasa nisikize.
Nakwambia.
Juzi tukawa na Josefu. Yule mwanaume yajisikia sana. Imagine yale mapenzi yote ninayopenda yule mwanaume bado yazidi kunikataa. Na kama nilivyokuelezea siku ile. Wajua bado wanatembea na nani mke wake watembea na Haji.
Sasa wewe swaiba wangu, si nilikwambia ukimtaka huyo nenda kwa Aji. Mwambie Aji, mimi nataka pesa kidogo na kazi, alafu watoroke na wewe mwanamke. Alafu wewe utabaki na huyu kwa sababu atakuwa hana mtu. Kama unaonaje?
Unadhani Riziki atakubali nayo maneno? Atakubali kumwacha yule mume?
Hatakubali. Si wanapendana? Si mapenzi moto moto.
Wampenda Haji. Na kuna siku pia nilimchocha Haji nikimwambia hata harusi nitawafanyia. Kwa hivyo itabidi wacha nitaongea na colleagues wangu kule kazini, ni watafutie kazi kama NGO hivi, niwaombe wapelekwe kule Nairobi.
Mimi niko na wewe Saida wangu.
Lakini usimzungumzie mtu yote mambo haya, maanake wajua ni mambo ya aibu mtu kutaka mume wa mtu. Sasa fanya hivi, niwekee siri, nitamtafuta yule Haji kazi na itakuwa na condition kwamba amchukue Riziki watoroke wote. Bahati mzuri Josefu na Riziki wana mtoto, so hakuna kitu yote nitakuwa na haribu.
Sasa wewe usibabaike, huyo tuko na dawa yake, si hakutaki wewe.
Lakini yule mwanaume yuanichosha, yule mwanaume anisikii kabisa, hataki mambo yangu Anita. Mi sijui ni mwende kwa mganga.
Ah, huyo tuko na dawa yake, tuko na hakuna cha mganga, tuko na dawa yake. Atakukubali.
Unajua yule Josefu pia ana pesa.
Pesa ni nini bwana?
Haezi mtafuta yule mke wake akidhani maybe ametekwa nyara.
Si pia si wewe uko na pesa.
Pesa si shida, lakini yule Josefu,
Na sasa
wacha nitamtafuta Bakari, niende nimwambie anitafutie kitu itafanya Josefu audhike na yule mwanamke. Meanwhile, nitaenda kwa nani? Kwa Haji. Nimwambie mambo ya kazi. Wacha nipige masimu zangu alafu nitakuambia, sawa? Lakini nishikie simu mwenzangu, wache hizo.
nitakushikia bwana, nitakushikia.
Si kila mara mimi nakutafuta. Haya, wacha kunihepa. Haya, nitakupitia kule kazini. Haya.
Penzi hayo mwanamke huyu naye umbea kweli aniletea. Sasa mimi nitamsaidiaje? Hiyo penda mwanamume wa watu, huyo mwanamke. Nilikuwa namtoroka dada shaniona. We! Sasa niingie kwangu.
Ya break hapa chini hapa.
Inanitatiza kweli yani.
Hii gari sijui kama nitatembea tena hili.
Ili mwanangu hata sidhani sababu kuna waya fulani hapa fundi ameniambia ni utafute.
Dashboard halina.
Habari zenu?
Hapa.
Nzuri nzuri nzuri.
Salama.
Isa.
Jay, naomba kuzungumza naye kidogo.
Aha. Kando.
Dakika moja.
Sawa, hata mimi naendelea.
Vipi ile story ya Haji nilikuambia unichunguzie mambo yake na Riziki? Tulia, tulia, tulia. Shughuli mwenyewe. Hivi sasa hakuna kitu yote amefanya?
Hakuna kitu hata ajui, hakuna kitu anajua.
Sasa fanya hivi. Nina proposal nataka kumpatia Haji. Hebu njoo usikize. Haji, samahani.
Eh, bila samahani, sasa. Niambie.
Leo ni siku yako kubwa.
Siku yangu kubwa kivipi? Unamaanisha vipi ukiniambia siku yangu?
Ndoto yako yote umekuwa ukiomba muda huu wote imetimia.
Okay. Unajua umekamata tamu njia panda, ukiniambia ndoto yangu imetimia kivipi? Hebu nidadafulie.
Sasa nisikize kwa makini.
Mm.
Kuna ofa nataka kukupatia. Na vile unavyojua hakuna ofa ya bure. Kwa hii dunia hakuna kitu yote inaenda bure. Nataka kukutafutia bonge la kazi. Kuna kazi imetokea South Sudan. Na nimeambiwa nitafute mtu kwa ile NGO yetu. Nilikufikiria tu wewe.
Mama, sasa
Wewe mwenyewe si unaona kazi zako reja reja. Hii sasa ni kazi gani wafanya wewe?
ungeniambia sasa mimi nina pesa za kwenda huko jamani.
Wewe tulia. Kila kitu nitakufanyia, hata ndege utabukiwa na kampuni, hata nitakupatia pesa ya matumizi the first one month yenye utakuwa huko. Lakini nakuomba tafadhali, lazima uende na Riziki.
Mm.